Karibuni Darajani1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Nimechelewa kuachia video ya uchambuzi sakata la usajili kwa sababu microphone ambayo nilikuwa naitumia na kifaa ambacho nilikuwa nakitumia kurekodia vilipata matatizo. Kwa hiyo nikawa nasubiria mwisho wa mwezi niweze kupata hela kununua vingine, lakini shida zimenikuta nyingi sana. Kwa upepo jinsi unavyoenda, mshahara wote umeshaisha. Kwa hiyo bora tu nirekodie simu hivyo hivyo. Kwa hiyo mtanisamehe kama quality ya sauti haitokuwa vizuri. Chelsea tumesajili wachezaji 6 mpaka sasa hivi. Santos, Datro Fofana, Badiashile, Mudryk, Joao Felix pamoja na nani? Na Noni Madueke. Watu watajiuliza kwamba tunawezaje kusajili wachezaji wengi hivyo na bila financial fair play kuturukia. Niwaeleze kitu kimoja kwanza. Financial fair play wanachokiangalia faida ulioingiza, mafanikio uliyoyapata, wachezaji uliowauza na pia umetumia gharama kiasi gani kusajili. Kwa hiyo kama umefanikiwa vizuri, kama umechukua makombe, kama umeuza wachezaji wengi, hata kama ukisajili kwa hela kubwa, basi utapona financial fair play. Lakini UEFA hamna kitu, ligi haupo hata top 4, makombe huchukui, wachezaji uliowauza umeuza paundi milioni 2, milioni 1, alafu unataka ukaspendi paundi milioni 100, 200, itakuwa ngumu sana kwako. Ndio maana naona Manchester United walitumia gharama kubwa kumsajili Antony, alafu dirisha dogo anakosa hela kusajili kwa sababu mafanikio yao bado ni madogo sana, hawezi kwenda kuspendi hela kubwa, wataliwa kichwa na financial fair play. Ila bado hawa Todd Boehly wametafuta njia ya kuigeuka au kuipindua financial fair play. Wanafanya hivi, wanasajili mchezaji kwa hela nyingi, lakini ile hela wanaigawanya katika miaka yake ambayo atakaa Chelsea. Sasa kabla sijaingia kiundani, lazima mjue vitu vingine vitatu. Cha kwanza, afu kwanza nimesahau, financial fair play inakaguliwa kila baada ya misimu mitatu ndio wanakuja kukagua. Kwa hiyo unachofanya sasa hivi wanakupanga tu katika schedule. Baada ya miaka mitatu akija kukurukia hawakuachi. Sasa nataka nieleze kitu kingine. Katika usajili kuna vitu vitatu. Kuna transfer fee, kuna release clause na buyout clause. Transfer fee ni kwamba unamnunua mchezaji katika kiasi fulani, lakini ile hela inakuwa imetimia kutokana na add-ons. Mfano, mchezaji anauza euro milioni 100, nyie mnatoa 80, 20 zinakuwa add-ons. Add-ons ni zile hela zinazoongezwa kutokana na mafanikio. Mfano kwamba mkichukua ligi, mkachukua UEFA, mchezaji akafunga magoli 30 katika msimu, ndio tunawapa hiyo euro milioni 20 extra, ila 80 mnaitoa kama kawaida. Sasa tuje katika release clause. Release clause ni kwamba hela inapangwa, haina mpango wa kunegotiate kwamba huyu mchezaji anauzwa labda euro milioni 100. Hakuna cha add-ons, hakuna cha nini. Ukimtaka unailipa release clause euro milioni 100, unamchukua mchezaji, ambayo hii ina faida na hasara. Hasara yake kwanza, ukimtaka mchezaji hata kama hana thamani ya hiyo hela, ili kumpata lazima uilipe hiyo hela. Faida yake, unaweza ukamwekea release clause kiasi fulani, afu yule mchezaji akaperform vizuri sana kuliko ile hela, na hakuna jinsi, watu wakaja wakamsajili kwa hela ndogo. Mfano mwingine huyu ambaye tumemchukua Nkunku. Nkunku ana release clause ya euro milioni 60, hata kama sisi tumeamua kutoa 65 ili tumpate sisi wenyewe, lakini kiuhalisia kama singekuwa na release clause, wale jamaa wangeomba sio chini ya 100 kwa fomu aliyokuwa nayo. Haina add-ons. Kwa hiyo ni kwamba kama ni 100 ni 100, hakuna pale. Kwa hiyo ukimchukua mchezaji akaja kwako akaflop, haina faida, hela umeshaitoa. Lakini kwenye transfer akiflop, msipopata mafanikio, maanake ile add-ons hamuilipi, mnakuwa mmemnunua kwa hela ndogo zaidi. Ya mwisho kabisa ni buyout clause, kwamba mchezaji anavunja mkataba wake mwenyewe. Mfano, labda aseme tulimuuza Tammy Abraham kwenda AS Roma, tunamwekea buyout clause kwamba sisi tukija kumtaka tutamnunua kwa paundi milioni 70. Siku tukimtaka Tammy Abraham tunampa Tammy Abraham hela paundi milioni 75. Kwa sababu gani?
Lazima ile hela inapoingia kwa mchezaji ili aende akauvunje mkataba, anakatwa kodi. Kwa hiyo mnamwekea ile hela, anaenda anavunja mkataba wake, anakuja katika timu ambayo ilimpa hela ya kuvunja mkataba. Hiyo ndio maana buyout clause. Na wachezaji wengi sana wa Chelsea ambao ni talent makinda, tunavyowauza tunawawekea buyout clause. Kwa hivyo ndio vitu vitatu: transfer fee, release clause, buyout clause. Sasa nisikilizeni vizuri. Tulivyomfuata Mudryk tumelipa transfer fee. Tumekubaliana naye mshahara, hela ya kumnunua ni euro milioni 100, ambapo 75 tunazitoa kawaida, 25 zinakuwa kama add-ons, kwamba tukichukua ligi, tukichukua UEFA na vitu vingine kama hivyo, ndio tunaongezea ile 25. Sasa Arsenal na Chelsea wote walitoa kitu kimoja, ila tofauti yao ni kwamba add-ons ya Chelsea ilikuwa rahisi kuifikia kuliko add-ons za Arsenal. Sasa kwa mfano kama Arsenal anakwambia tukichukua UEFA tutakupa hiyo hela, mpaka leo hawana mpango wa kuchukua UEFA. Unajua kabisa hizi ni propaganda. Wachezaji wenyewe ndio hawa wa kuwaokota kwa mafungu kama Trossard. Lakini Chelsea akikwambia inaenda kuchukua UEFA, tunaenda kumsajili Enzo, Madueke, Joao Felix, nani nani, unajua kwamba hii Chelsea ili lengo la UEFA litafikiwa vizuri. Ndio maana Shakhtar Donetsk waliona ni bora sisi kuliko Arsenal. Kwa hiyo tulimchukua kwa transfer fee 75 hela ya kawaida, 25 add-ons. Hawa kina Madueke wote tumewachukua kwa transfer fee. Sasa tunafanyeje? Ile hela ambayo tunamsajilia euro milioni 100 tunaigawanya katika miaka ambayo atakaa Chelsea. Kwa hiyo Chelsea ikimsainisha mkataba wa miaka 8, maana yake ni kwamba kama ni euro milioni 100 tunaigawanya mara 8. Kwa hiyo unakuta kila mwaka labda tunalipa euro milioni 11 au 12. Kwa hiyo Chelsea ina uwezo wa kusajili wachezaji wengi kwa sababu inawapa mkataba mkubwa. Zile hela ukizifunja kwa mwaka mwaka, maana inakuwa ni hela ndogo sana. Ndivyo jinsi Chelsea anavyopindua. Sasa release clause nayo ni kama transfer, ila haina add-ons. Kwa hiyo ni kwamba endapo tukimfata Enzo Fernandez tukataka kumsajili yule jamaa ana release clause, tunatakiwa tulipe euro milioni 120 bila add-ons. Shida ni kwamba akiflop Chelsea bado hasara imekula kwetu, na timu nyingi zinapenda transfer kwa sababu ya add-ons, kwamba hata akiflop maanake ile add-ons hatutoilipa. Kwa release clause hakuna cha add-ons, hakuna cha nini, lazima ulipe. Akiflop ni shauri yako. Ndio maana Chelsea inamwambia Benfica, bwana nipe huyo mchezaji kwa hela ndogo zaidi, kwa sababu kiuhalisia ikifika mwisho wa msimu hamna mtu anaweza kulipa release clause, utabidi upambane naye kwa transfer fee. Kwa hiyo ndio jinsi inavyokuwa, muweze kuelewa kwa kiundani zaidi. Je, Enzo Fernandez tutamsajili? Kuna anayejua? Lakini ndio hivyo, nako kumchukua Enzo ni una beti bila kuwa na transfer fee, labda jamaa washushe hela kidogo. Hivyo ndivyo jinsi sakata lilivyo. Naamini mtakuwa mmenielewa vizuri. Kama mjaelewa, acheni comment chini au nendeni Instagram, achieni comment chini. Mimi nitakapoona nitawajibu vizuri zaidi. Ni mimi Big P, sign out.